Yaani hapa ndo nilivutwa ni kichawi, ila amenisaidia Dr. Tambi.
E bwana, leo tupo na Dr. Tambi Tambi atakwenda kutuonesha. Dr. Tambi Tambi Atakwenda kutuonesha misukule ambayo yeye anadai kwamba ipo kwenye mashamba mbalimbali, mashamba ambayo watu wanahifadhi misukule.
Ndio.
Kama ulikuifahamu misukule, basi utakwenda kuifahamu leo, na ni siku muhimu ambayo Dr. Tambi Tambi atakwenda kutuonesha vitu kama hivyo. Bwana Dr. Tambi Tambi, vipi?
Safi tu, karibu.
Safi. Ni vitu gani ambavyo tunaviona humo ndani ya chungu?
Nimebeba dawa nyingi za kutoa misukule pamoja na wachawi.
Naona vitunguli tunguli hapo. Naona vitunguli tu.
Hauruhusiwi kuangalia, hauruhusiwi kuangalia.
Dr. Tambi Tambi, ni kitu gani ambacho tutarajie kuona siku ya leo ambacho umetuambia unakuja kutuonesha sisi waandishi?
Mimi nataka niwaoneshe ukweli ambao unafichwa kwenye mashamba, hasa kwa wale wakulima wakubwa. Ndo nataka niwaoneshe siku ya leo na niwaumbue, kwa sababu wengi wanajiulizaga kwa nini mazao ya wakulima wakubwa yanakuwa mazuri, yana afya, wanavuna kupitiliza, wanatumia mbolea au wanatumia na wakati hawatumii mbolea. Hapana, hawatumii mbolea, wanatumia misukule. Ndo nataka niwaoneshe hiyo misukule wanatumiaje kwenye mazao yao, hasa kwenye mazao ya mahindi, mazao ya mpunga, mazao ya vilimo tofauti tofauti. Wengi wanapenda kutumia misukule, tena misukule familia zao, yani anaona ni bora amweke mtoto wake msukule kwenye shamba ili apate kikubwa na sio kupata kidogo. Sasa nilikuwa nataka ndugu waandishi wa habari leo ni mwage mambo hadharani, muone misukule. Naanza kukamata msukule mmoja mmoja kuwaonesha. Unakuta kuna wengine ni ndugu zenu nyie wenyewe, ndugu waandishi wa habari, ni misukule wameweka kwenye mashamba, nyie hamtambui. Sasa leo hivi vitu inabidi niviweke hadharani. Sifichi, sifichi. Ndamtoa msukule mmoja mmoja, sifichi. Na hao misukule ndakao watoa. Umeona mashamba yote haya, mashamba yote ule pale msitu ule, kote kule ni misukule wameweka, kwa sababu mimi nilikuwa natafuta dawa za mitishamba kwenye msitu ule pale. Cha kushangaza nakuta tena hamna kinachoendelea zaidi ya misukule ndo iliyojaa. Umenielewa? Sasa ndugu waandishi wa habari, nataka niwaoneshe hiyo misukule sasa hivi, na nataka tuongozane wote, msiniache. Leteni kamera.
Bwana, hebu Dr. Tambi Tambi, hebu tujue zaidi kwanza, mtu anapozungumzia misukule au unapozungumzia misukule, misukule kwanza inatokana na nini na lengo la misukule na kazi ambazo zinafanya misukule kwa mtazamaji, kabla hatujaenda kuiangalia hiyo misukule ambayo unaisema kwamba ipo.
Misukule inatokana na binadamu wa kawaida wa siku zote, binadamu ambaye anapumbuaza. Kupumbuaza, anatolewa akili ya kiufikirio, akili yake yeye ya kibinadamu na aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Na akitolewa hiyo akili anakuwa haelewi kinachoendelea zaidi ya kuendeshwa kama gari, bodaboda, baskeli. Umeona, anaweza kaamrishwa kitu chochote afanye. Huo ndo msukule. Umenielewa ndugu mwandishi wa habari? Na huo msukule unaweza kufanya kazi yoyote ile ambayo unaitaka wewe ifanye. Sio wewe ndugu mwandishi wa habari, hawa watu ambao nataka niwaumbue leo kwenye mashamba, kwenye misitu hiyo, vitu ambavyo wanaviendesha kwa kutumia misukule. Hiyo misukule kazi yao kubwa ni kuzalisha. Kuna misukule mingine inazalisha fedha, kuna misukule mingine yenyewe ni kwa ajili ya nani, kuzalisha mbolea, yani yenyewe ndio mbolea. Mazao yanastawi, mazao yanafanya nini? Kuna misukule mingine kwa ajili ya kuvuta fedha za watu, ndo kazi zao hizo, hawajitambui. Sasa mimi naweza nikaitoa misukule ya leo ambayo nimekwambia nahitaji kuitoa hiyo misukule, na pia hiyo hiyo misukule hiyo hiyo nikiitoa lazima niwarudishe kwenye akili zao za ubinadamu za siku zote. Sasa ndugu waandishi wa habari, ningependa tuongozane niwaoneshe hiyo misukule, na nikiwaonesha hiyo misukule najua hata sehemu yoyote ile ambayo ndaenda kuna misukule na wameiweka au inaleta shida, mimi nipo kwa ajili ya
Haya sasa, Dr. Tambi Tambi, twende basi tukaangalie hiyo misukule ambayo umesema leo unakwenda kutuonesha.
naenda kuwaonesha misukule, na pia msiogope, msizime kamera kwa sababu mimi nipo na nipo na dawa za kutosha kwa ajili ya kuitoa hiyo misukule.
Sawa, twende.
Ningependa msizime kamera ili kila mtu aone misukule ninavyoitoa na ninavyoiadhibu na nawarudisha kwenye akili zao za siku zote za ubinadamu. Twendeni tuongozane.
Sawa jamani, huyo ni Dr. Tambi Tambi na hapa ndo tunakwenda Japokuwa yupo slow slow sana mambo yake. Kwa hiyo utakwenda kujionea mambo mengi, lakini haya ndo mambo ya kiulimwengu au tunasema mambo ya kidunia bwana. Wanakuambia ukistaajabu ya Musa basi ya Firauni hauwezi hata ukayafumbia macho. Tabaki mdomo bumbuazi kabisa bwana. Huyo ndo dokta ambaye maarufu sana kwenye upande wa misukure au tunaita mambo ya misukure misukure. Dokta tusogee.
Sogeni, sogeni, ndo tunakaribia.
Okay, kama
Hapa nimeona kuna misukule ya kutosha hapa.
ndio.
Hapa ndo kuna misukule mingi.
Anasema hapa, anasema kuna misukule ya kutosha, yani misukule misukule misukule
Hapa ndo nataka nitoe misukule muione.
kama unavyoweza. Anasema hapo ndio anaweza kutoa, anatoa, anatoa, anatoa. Hebu mtazamaji, naomba utazame kwa umakini zaidi. Wana mambo ya kutisha kabisa haya bwana ulimwengu. Hebu kama unavyomtazama hivyo. Bwana, mambo ya ajabu kabisa haya, ni mambo ya kutisha.
Ndo naitoa misukule hiyo. Naitoa, anaanza kutoka msukule mmoja mmoja. Ndo nataka niwaoneshe kuwa hadharani kuwa misukule wanaitumia kwa ajili ya mbolea kwenye mashamba.
Yeah. Kama unavyomsikia anadai,
Lakini mashamba haya ni ya kichawi.
unamsikia hapo anasema kwamba mashamba ya kichawi ndio haya. Sasa kama unastaajabu mashamba ya kichawi, leo ndo tupo na dokta. Hey, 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 hey. Naona kama kuna kitu kinasogea huko, mtazamaji, kama unavyoweza kuona vizuri kwa ndani kule, naona kuna kitu kinatokea kama msukule hivi. Yeah. Mungu wangu, Mungu wangu. Oh yes, my God. Ah. Hi, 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 hi.
Haya, nimemtoa msukule wa kwanza huyu.
Jamani, jamani, mambo ya kutisha kabisa, mambo ya kutisha kabisa.
Sogea.
Yeah. Yeah. Ai, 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 ai. Jamani, mambo ya kutisha kabisa, si mtu jamani. Yeah. We. Mambo ya ajabu kabisa haya jamani.
Ni misukule ambayo inawekwa kwenye mashamba. Mmejionea ndugu waandishi wa habari, ni misukule ambayo inawekwa kwenye mashamba kutumia kama
Yeah. Hebu tusogee kabisa pale tuweze kuhojiana naye jamani. Inatisha, inatisha. Inatisha, inatisha, inatisha. Hey, yeah. Yeah. Hebu Dr. Tambi Tambi, Tambi Tambi, Tambi Tambi. Naona bado hujamaliza hapo.
sio huyu tu, kuna mingine iko kule mbele, ipo mingi tu. Huyu ni mmoja wapo.
Dr. Tambi Tambi, samani. Dr. Tambi Tambi.
Ndiyo.
Ehe, inakuwaje mpaka amefanyika hivi?
Imefanyika. Huyu ni kijana mzuri tu, ni kijana mwema, ni kijana ambaye alikuwa anaishi maisha mazuri, ni kijana ambaye alikuwa mpambanaji, anatafuta riziki yake, lakini mwenye mashamba haya, hizi eka hizi.